Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, mnaowafundisha watoto wao imani wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara ya msalaba kwa wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Tusimame. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hao watakaopata awashushie rehema yake ndugu hao watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi nao wote waliobatizwa. Tutaitikia twakuomba utusikie. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia ndugu hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wao wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, watakatifu somo wa ndugu hawa, watakatifu wote wa Mungu. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili ndugu hao watakaoondolewa dhambi ya asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala milele na milele. Tukae.
Baba mwema, umefanya uzima mpya wa watoto wako utiririke kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambaye unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe. Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Basi upende kuyabariki sasa maji haya watakaobatiziwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto waliowaleta karibu watapata uzima mpya kutoka katika mapendo ya kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatiziwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu. Hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Je, mwataka ndugu hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Anastasia, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mariamu, inama. Mariamu, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Margarite, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Francisco, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mariamu, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mariamu, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Vijana
Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa ndugu hao katika dhambi.
Akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo, nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu mkaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto wenu hao wa kiroho, watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu uliyefanya viziwi wasikie na bubu waseme. Bwana Yesu aliyefanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa midomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu. Efata, funguka. Efata, funguka. Efata, funguka. Efata, funguka. Efata, funguka. Efata, funguka. Basi tunaomba tukae, tutawapa sakramenti sasa ya kipaimara. Ndugu zangu, Yesu amesema, mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara Kristo anatujaza Roho Mtakatifu.
Tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupingana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mariamu, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Mariamu, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Francis, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Margarita, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Mariamu, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Anastasia, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Alex, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Basi tunaomba tumemaliza na hawa, tunaomba basi wote sasa wale wanaofunga ndoa na wasimamizi wao wajongee mbele.
Nani? Rudisha nembo au ni
Wanandoa waume watarajiwa wawafunue ili asije akasema baadaye tulimfungisha ndoa na mtu ambaye siye. Ndio yeye.
Thibitisha kwamba ndio wao, maana kule saluni wanaweza wakabadilisha. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa na Francisco na Tatu, Ibrahim na Anastasia, Johannes na Mariam, Alexis na Mariam, Jean Baptiste na Mariam, Asende na Pasifike, Marguerite na Kalenga, Petro na Esther. Samani Esther na Petro hawapo. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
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 Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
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 Je, mko tayari kuwapokea ama kuendelea kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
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 Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Francis Milomba Mtee na kupokea wewe Tatu Kashindi kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Mimi Tatu Kashindi Na kupokea wewe Francois Milomba Mtee kuwa mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Fisto Ibrahim nakupokea wewe Anastasia Zaina Ongwa kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Wewe Ibrahimu Fisto kuwa mme wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Mangaiko Kifuvwe nakupokea wewe Mariamu kuwa mke wangu, tena naahidi kwako kuwa mwaminifu kwako na kukupenda na katika tabu na raha na katika magonjwa na shida na raha. Nakupenda na kuheshimu siku zote za maisha yangu. Amen.
Mimi Mariamu Matinda Rehema na kupokea wewe Yohana Mangaiko Kifuvwe kuwa mme wangu katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote.
Mimi Abemba Alex Ramazani na kupokea wewe Mariamu Eve Masumbuko kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Mariamu Eve Masumbuko na kupokea wewe Alexi Ramadhani Abemba kuwa mume wangu. Tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote.
Mimi Jean Baptiste Bilombele Omari Leri na kupokea wewe Mariamu Makyambe kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Mimi Mariamu Majambe nakupokea wewe Bilombelo Omari kuwa mme wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Kashindi Kandolo Pasifike na kupokea wewe Margarita Kalenga kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amina.
Mimi Marguerite Kalenga nakupokea wewe Kashindi Kandolo Pasifike kuwa mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Uhusiano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Pete wapatie. Sasa tuinue kidogo mikono juu. Tuinue mikono juu. Shikaneni kama hao walivyofanya. Wewe beba mikono ya mke wako. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na Wangu kwako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kristo. Basi ndugu zangu, hawa wenzetu sasa rasmi kabisa ni mume na mke, ni mke wa ndoa na mume wa ndoa. Tuwashangilie kwa kweli kabisa. Miongoni mwao kuna wengine umri umeendaenda kidogo, kuna wengine ni wazee, kuna wengine ni vijana wadogo. Maneno nitakayoyasema yanawahusu hawa vijana wadogo, damu ya moto. Sasa kama kwa mfano sasa, toa mfano hapa Alex na ni Mariamu. Alex na Mariamu vijana wadogo. Sasa kama kuna wadada walikuwa wanammendea Alex, namtoa tu kama mfano, wanasema yule kaka ni mzuri kweli, lazima nitampata. Wakome kwa jina la Yesu. Hakuna tena. Ukijaribu unaharibu ndoa takatifu, na ndoa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo unajitafutia laana, si ndio? Yule atakayekuja tu kuvuruga hizi ndoa anajitafutia laana. Katafute wa kwako, uje naye mfunge ndoa. Acha kunyemelea, acha kunyemelea nyemelea. Kama lile lipaka la porini la nyemelea kuku. Na Mariamu, kama kuna wanaume walikuwa wanammendea mendea, waache. Tafuta wa kwako ufunge naye ndoa. Na tunasema yani kwa lugha ya kiuchaguzi, jimbo limepata mgombea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilitaka kuweka hayo. Sasa ninaalika wakumbatiane hapa kama mume na mke. Kumbatio la nguvu. Wewe umewahi kumwachia? Wewe umewahi kumwachia eh? Haya. Haya basi, mtainamia altare na kurudi katika nafasi zenu, huku tukiendelea na sadaka.
Waje hapa mbele.